Tofauti ya lami baridi na lami moto ni kwamba lami baridi unatumia ni rahisi kutumia, kwa maana ni unatumia hapo kwa hapo ikiwa baridi, unatumia nyenzo rahisi. Kwa mfano kama unazoiona pale, hatuhitaji mitambo mikubwa, lakini pia hata uhitaji mtaalamu mkubwa zaidi, lakini kikubwa zaidi ni rafiki wa mazingira, unatumia nyenzo kidogo na unaweza ina matumizi mengi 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 makubwa, lakini kubwa zaidi pia inajenga na kufanya barabara imara. Wazo hili sio sisi tumekuja nalo peke yetu, ila kumekuwepo na hiyo tangu mwaka 2014 kulitokea mkutano wa wadau wa barabara, Annual Road Convention ya mwaka 2014, ambao ulionyesha wazi kwa nini kama nchi tuko nyuma katika matumizi ya teknolojia ya lami baridi, na ikaazimiwa tangu wakati ule kwamba juhudi za makusudi zifanyike upande wa serikali, upande wa wataalamu, taasisi, watu binafsi, ili kuhakikisha kwamba hii teknolojia ambayo ina matumizi mengi na mazuri na inatumika na majirani na duniani iweze kutumika hapa Tanzania. Kwa hiyo mambo mengi yamefanyika tangu wakati ule. Kwa mfano, kulikuwepo na tatizo la uwepo wa lami yenyewe, STAPECO wakawekeza katika hicho kiwanda, lakini mkutano huo pia uliona tatizo kubwa kwa nini Tanzania lami haitumiki ni kwa sababu ya uelewa, competence. Katika competence ngazi ya usanifu, design. Kwa hiyo kama haikusanifiwa kwamba barabara hii itumie lami hiyo baridi, mkandarasi hawezi kuitumia. Lakini pia hata utendaji, application, na wenyewe kama engineer au mkandarasi hajui hicho kitu hawezi kuja kukitumia. Lakini pia hata na usimamizi, wakati ule zilikuwa ni halmashauri, lakini sasa hivi tunazungumzia TARURA au TANROADS au ZANROADS Zanzibar. Kama huyo msimamizi hajui vizuri kuhusu hicho kitu, sio rahisi pia hata kukisimamia. Kwa hiyo zimekuwa ni juhudi za namna hiyo, na baadaye kumekuwepo na collaboration na taasisi mbalimbali. STAPECO na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeshirikiana katika kufanya design mix kwa kutumia bidhaa zao za Tanzania. Tumepata ufadhili wa COSTECH. Baadaye kumekuwepo na pia mashirikiano ya TARURA, STAPECO, VETA, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na chini ya ufadhili wa Skills Development Fund.